Who never fails. Eloi, Lamb of God, Eloi, who never fails. Sing Eloi, Eloi, Lamb of God, Eloi, who never fails. Eloi, Eloi,
Lamb of God,
Eloi, Father, Eloi,
who never
we give you glory, we give you glory and the honor.
We give you glory, we give you glory and the honor.
Oh, Father, we give you glory, Father, we give you glory and the honor.
We give you glory,
Oh, glory, Father.
we give you glory and the honor.
Oh, we give you glory, Jehovah Jireh. We give you glory and the honor.
We give you glory,
Glory, Father.
we give you glory and the honor.
Oh, we give you glory, Jehovah Rapha. We give you glory and the honor.
We give you glory,
Glory, Father.
we give you glory and the honor.
Baba, we give you glory, Ebenezer. We give you glory and the honor.
We give you glory,
Oh, glory.
we give you glory and the honor.
Baba, twakupa sifa unaponya, twakupa sifa na heshima.
Twakupa sifa, twakupa sifa na heshima.
Sifa Baba. Oh, twakupa sifa Ebenezer, twakupa sifa na heshima.
Twakupa sifa, twakupa sifa na heshima.
Oh, sifa Baba. Mungu, twakupa sifa Embakasi, twakupa sifa na heshima.
Twakupa
Sifa Baba, twakupa sifa Yesu.
twakupa sifa na heshima.
Oh. Baba, twakupa sifa wainua, twakupa sifa na heshima.
Twakupa
Sifa Baba. Oh Yesu, wewe ni Mungu.
twakupa heshima.
Oh, wewe ni Mungu Baba. Oh, twakupa sifa unaponya, twakupa sifa na heshima.
Twakupa
Sifa Yesu. Oh, Baba ya haleluya.
twakupa sifa na heshima.
Oh, twakupa sifa wainua, twakupa sifa na heshima.
Twakupa
Sifa Yesu. Baba, tunakupa sifa.
twakupa sifa na heshima.
Hey. Oh, twakupa sifa unatosha, twakupa sifa na heshima. Hey, Yahweh, tunakupa sifa Jehova. Baba unaweza.
Heshima.
Oh, twakupa sifa unaweza, twakupa sifa na heshima. Hey, Yahweh, tunakupa sifa na utukufu. Yesu tunakuinua. Oh Baba, twakupa sifa jemedari, twakupa sifa na heshima. Hey, Yahweh, tunakupa utukufu. Wewe ni Mungu. Oh Jesus, we give you glory Rapha.
We give you glory.
Oh, yeah, we give you glory, Father.
We give you glory and the honor.
Oh, Yahweh. Oh, Father, we give you glory, Jehovah Shammah. We give you glory and the honor.
We give you glory.
Oh, thank you, Jesus. Thank you, Father.
We give you glory and the honor.
Thank you, Lord. Oh, Jesus, we give you glory, Adonai. We give you glory and the honor.
We give you
Glory, Father. We give you glory.
glory. We give you glory.
We give you glory. We give you glory, Jehovah. We worship you, Father. We give you glory, Adonai. You are the King Ebenezer. There's no other God like you, Emmanuel. Father, we worship you. We give you honor and praise, oh Jehovah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. We adore you, Father. You are the God. There's no other God like you. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Father. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
Asante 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 kwa utukufu wako Bwana, wastahili
Thank you, Father. Thank you, Jesus.
Jina lako, maana unaweza, hakuna mwingine kama wewe.
kuinuliwa Bwana. Tamalaki, tamalaki katika jina la Yesu Kristo Bwana.
Ni wewe tu katika maisha yetu.
Wewe ni mwaminifu, hakuna kama wewe ee Bwana. Asante kwa utukufu, asante kwa neema Bwana. Wewe ni mwema, hakuna kama wewe Bwana. Uhimidiwe, uabudiwe milele yote Bwana. Asante Yesu. Amen. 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 Let us pray. Father, in the mighty name of Jesus Christ, thank you, Lord, for this time. Thank you for leading us into worship, Jehovah God. Because you have spoken to us clearly, Lord, that you dwell in our praises and in our worship, Jehovah God. Thank you, Lord. We believe that, Father, you have already done what you came here to do for us, Jehovah, Lord. We pray for each and every person, Lord, that is alive today, Lord. We acknowledge your presence in our lives, Jehovah. As you are going to speak to us, Jehovah Father, we pray that you may speak to us, Lord, in the language that we'll understand, Jehovah God, that we shall follow your word, King of Kings. We pray for our parents who are on the way to Kawangware, Jehovah Father, that you may grant them journey mercies, O God, that when they arrive there safely, Lord, we shall exalt your holy name. Give us a heart of gratitude, Jehovah God. Father, we love you and we exalt you. Forgive our sins. We have sinned, Lord, and we have run short of your glory. Lord, we pray that you may have your way in our life. Thank you, Jesus, because you have done it. Father, I'm standing here, Lord, as a very weak vessel, Jehovah Father. May you speak through me, King of glory, because your word says that whenever we were weak is when, Lord, you prove strong. Thank you, Jesus, because you have done it. Thank you for praise and worship team, Jehovah Father. Continue, Lord, enlightening them, King of Kings. Bless them as they go out and as they come in, Jehovah God. We pray also for Sister Juliet, Lord, that you may heal her in the mighty name of Jesus Christ. Lord, she's your work lady in your house, Jehovah God. She always praises you, Jehovah. She always calls upon you, King of Kings. Let the devil has no way through her life, Jehovah God. We thank you and we magnify your holy name, Jehovah. May you walk with her, Jehovah Father. Father, as we go to read your word, bless us, Jehovah. As we go to hear, Lord, let us not just be hearers of the word, but let us be doers, O God. Thank you, Jesus, because you have done it. We pray, believing in the mighty name of Jesus Christ. Amen. May you be seated. Bwana Yesu asifiwe. Mbarikiwe sana. It is a privilege this morning to stand before you in the absence of our parents. I say thank you. I don't take it for granted. Yaani sichukulii kama jambo la rahisi. It is my first Sunday that I've taken the second service. So I thank God. It is just a privilege. I say thank you to God and may God also bless you. Bwana Yesu asifiwe. Mbarikiwe sana na sana na Mungu wetu azidi kuwatendea mema. Bwana Yesu asifiwe. Mmejinyima, mmekuja kanisa wakati wa mvua. Most of the people wangelala, lakini mmeamua ya kwamba muje mkashiriki hili neno la uhai. Bwana Yesu asifiwe. So Kabla tuanze, I would like to speak about yani dalili. Tunaona kuna wanasema dalili ya mvua ni nini? Ni mawingu. So unapoona mawingu ikianza kujikusanya, unajua lazima kutanyesha. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa neno la Mungu akatuambia siku zinakuja, siku za mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Na hizi siku za mwisho alitupea dalili. Bwana Yesu asifiwe. So we are going to read from the book of Matthew 24 from verse 4 to 8. Bwana Yesu asifiwe. A good reader to read for me. 24, 4 to 8. 24, verse 4 to 8.
Kitabu ni cha Mathayo Mtakatifu 24, 4-8. Maandiko inasema, Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema, mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, maana haya budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa uchungu. 6. Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ndipo wengi watakapojikwaa, nao watawasalitiana na kuchukia na kuchukiana.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia ya kwamba yani tutakapoona dalili za aina hiyo, matukio kama taifa litaondoka kupigana na taifa lingine, tunaona Russia na Ukraine, si walifight? Bado tunaona Israel, the chosen city whereby God alisema nobody should touch Israel. Si mnaona Israel sahii inapigana, Gaza imeamka, dunia zingine zimejoin. Biblia inatuambia that is just a mere start. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengi ambayo yanakuja. Bwana Yesu asifiwe. So sisi kama Wakristo, Biblia inatuambia we have to be alert. Tukue alert. Mambo yatatokea. Let us not be shaken because our foundation is not built on the sand. Bwana Yesu asifiwe. Let us know where is your foundation. If your foundation is on the living name of God, who is Jesus, then we are firm. All things will come, but will not be shaken. Bwana Yesu asifiwe. So unaona kuna watu wanayumba yumba, wanasema so what can we do? Tutafanya nini? Lakini sisi kwa ajili Mungu anatupenda, ametualert mapema ya kwamba there are things which will come. Hakuna yeyote angeweza kujua Israel inaweza kuzwa, because Israel is a protected city. Kuanzia kwa kitabu cha Mungu ya kwamba Israel ni mahali pake. Bwana Yesu asifiwe. But people are daring Israel. So unaona kuna machafuko, kuna mauano, kuna nini, yani mambo mengi yanaenda. So ukisoma unaanza kuvunjika moyo, unauliza if Israel imekuzwa, who am I? Let us not ask many questions. Let us leave it to God, because the Bible says that we should not lose focus. All these things zina happen ili tupoteze mwelekeo. Unajua unaweza kuwa umetoka hapa unaenda town.
Wewe uko tu kwa njia vizuri unatembea, lakini unaona mtu anakuita. Sasa akikuita anaanza kukupea mambo, anaanza kukupea, si utakosa mwelekeo. Labda ulikuwa umefocus unaenda kufanya kitu, time itakuishia kabla ufanye. Bwana Yesu asifiwe. Same na wokovu. Wewe umejitolea, unafanya kazi ya Mungu. Your mindset is serving God. Lakini you will get obstructions. Let it not shake you off. Because Biblia inasema it is just but the beginning of whatever is coming to happen. Bwana Yesu asifiwe. So tukiwa ndani ya Yesu, tujue msingi wetu tumejenga wapi. Wanasema kuna watu wawili walikuwa wameamua kujenga construction. Mmoja akajenga kwenye mwamba, mwingine akajenga nini? Kwenye mchanga. Wanasema dhoruba ilipokuja ili distinguish all of us we are building, all of us tumeokoka, all of us we are going to heaven. But whatever will determine, are you on the right route? It is the foundation we are building on. Bwana Yesu asifiwe. So let us not be shaken. Ukiona mambo ikienda mbaya, ujue Mungu ako present. Ako tu mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. So the Bible is warning us to be very much alert. Let us discern the time we are in. Because when you are alert, nothing will, yani hakuna kitu yenye itakutoa kwa njia. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ni kumtumikia Mungu, utamtumikia. Mambo yatakuja, mengi yatasemwa, but don't lose your focus. Bwana Yesu asifiwe. All these things zinakuja kutu distract from the main goal yenye Mungu wetu amefanya. Unaweza ona umeanza kazi yako vizuri, unaendelea vizuri, all of a sudden mwanguko tu unakuta unapata hasara, hiyo kazi inapotea. Don't regret. It is the way God is molding you. Anataka kuona, are you going to stand for him? Ama utaanza sasa to be shaken. Watu wengine tumetetemeka, tunatoka katika njia, tunaenda kufanya nini? Ukisikia, oh, uko Kayole kuna mtu, wewe uko Kayole. Ukisikia wapi, uko hapo. Msingi wako uko wapi? Kama msingi uko kwa neno, please focus, angalia huyu Mungu na Mungu atatutetea. Bwana Yesu asifiwe. A good example, I was talking to my brother Kodi. Nikamwambia Kodi, don't be shaken. You have been coming here very early in the morning praying. The God that you are praying, he will come through for you. And I remember there is a day we came here na yeye akaomba, na akaomba Mungu ufanye msaada. Sasa hata ninaposikia huyu Mungu wetu anatujibu, Bwana Yesu asifiwe. Maybe unataka kujibu kwa kupata, na yeye Mungu anaweza kukujibu kwa kuwa na amani. Unajua kuna watu wako na vitu na hawana amani. Sasa wewe unasema God, I need this car, I need this car. Lakini Mungu anasema my daughter, have peace. My son, have peace. Sasa wewe unasema ndio, niko na amani lakini I'm not seeing. Wewe huoni kama ni breakthrough. There are people who have everything but they don't have peace. So our God anatujibu kwa njia tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Anatuita tu katika hii neno ya kwamba many people will come, they will deceive you. Unaona mtu anaweza kuambia you've been going to Kisima for a long time, you have been praying, wacha tuende Misri. Atakurudisha Misri. Anakuambia huku there is a very quick answer. Like our youths right now. Don't, msiangalie nyuma, msiangalie the world. Because unaona mwanafunzi, a youth anasema it's better ni enjoy kitu yani kwa muda kidogo kuliko kuumia kwa miaka mingi. Unaona hapo ndio naona mtu anaenda anauza kidney. Hiyo kidney yake atauza, amedhuru mwili na hizo pesa hata zitamsaidia. Ukimpea hizo 400 ama hiyo 1 million within 2 years hana. Lakini when you are uko healthy na uombe Mungu, Mungu atakupea vyote. Because kuna wimbo inasema Mungu ni muumbaji wa vyote. Sasa whatever you need, you have, yani uko na huyu Mungu, itisha tu. Hiyo kidney alikupea ni yako. Don't sell kupata pesa. Pesa God will give you.
Remain faithful and be alert. Tusiweze kupotoshwa kutoka kwa njia yenye Mungu ametupea. Bwana Yesu asifiwe. So hii verse tumesoma inatuambia, hii ya kwanza inatuambia yani Yesu akawawarn juu alijua, because the Bible tells us that Mungu anatujua, alijua mwisho wetu kutoka kwa mwanzo wetu. Yani the day uliconceiviwa tu kwa umbu ya mama yako, Mungu alijua mwisho wako ni gani. So mambo mengi huwa tunajishughulisha, tunakimbia up and down, tunafanya mambo, lakini Mungu anajua mwisho wetu. Ours is just to remain alert and remain faithful in the word of God, na Mungu wetu atafanya nini? Atatupigania. So when you are spiritual alert, hata mtu akikuja kukudanganya, you'll be awake. Utajua yes, ameongea, but Biblia inatupea uhuru ya kupima roho. Tupime huyu roho ni roho wa aina gani. Lakini sasa sisi tumeenda tumetumbukia, unakuta mtu anakuja tu anakwambia I need utoe 5000 ndio nitakuombea, ama utoe sijui mtoto wako umtolee ndiye afanye hivi. Hapana, be alert. When you are alert in the spirit, God will tell you. God has been speaking. Amekuwa akituelezea, lakini kwa sababu tunataka vitu za haraka, we don't give him time. Sisi tunakimbia tu. Utakuta umefika mwisho, there is nothing umegain. Bwana Yesu asifiwe. So Biblia inasema tuchunganye na watu watakuja kutudanganya. So unaona kama kuna usemi ilikuwa ati kuna mwisho wa dunia. Si mlisikia? Kuna mwisho wa dunia, watu wakangoja wale kutoka kwa hiyo dini, they were ready waone mwisho wa dunia. Mwisho wa dunia ni Mungu tu anajua. So many will come. Mimi nitaweza kuja na narrative yangu, mwingine atakuja na yake. Sasa ukisikiza utachanganyikiwa. We have a manual here. Just read the word of God. Na uombe. The Spirit of God will communicate. Bwana Yesu asifiwe. So let us be spiritual alert, to stay grounded. Unaona, when you are grounded, you are built on a firm foundation. Mtu ataongea tu, anafikiria ameenda amekuwin, lakini you are grounded. Bwana Yesu asifiwe. So let us be grounded in the word of God. Tunaweza soma reference ni in the book of Acts 17:11. Acts 17:11. Bwana Yesu asifiwe. Acts 11, 17 verse 11. 11, yes. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Yani these people were the Bereans. They were examining the law. Ndio wanasikia, wanakuja, wanahubiriwa. The fact remains. Unaona wakati apostle anatuambia write down. Write down. Go and study. Hiyo neno. Kweli mtumishi alileta hili neno. Is it true? So by so doing, nobody will come to make you go astray. Bwana Yesu asifiwe. They were clever people. Kulikuwa na Bereans, the Thessalonians. Hawa watu, hawa wa Thessalonike walikuwa tu ni watu wa kuamini. Waambie twende, twende. Umewaambia fanya, fanya. But the Bereans, They were reading the word of God. Wajue, is it true? Did God say this? Unajua watu sahii wanatumia maandiko kupotosha mtu juu anapendua tu kidogo hivi ili akuweze. Bwana Yesu asifiwe. So unaona hata shetani alitumia nini maandiko? Alisema but the Bible said, lakini Mungu akasema we cannot stay on bread alone. Unaona? Kwa sababu alisema but the Bible says you can do everything. Mtu akuja akwambie kutumia hiyo kitabu na wewe nao ufuate. Examine what is the intention of this word and what the word of God speaks about. Bwana Yesu asifiwe. So let us be very clever and very alert. Let nobody akuja atutoe katika msingi wa ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoabudu Mungu tumwabudu na werevu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Also the Bible inatuambia do not be afraid. Tusiwe watu wa uoga. Unajua sometimes unaweza sema let me just follow kwa sababu sasa nisipofuata itakuwa. Do not be afraid. If this word kwa Bible imerudiwa almost 360 what times, almost, yani kumaanisha inatuenenea kila siku. Do not be afraid. Ukiamka asubuhi, speak to yourself, do not be afraid. I'm not afraid of anything because whatever God alisema it will come to pass. Bwana Yesu asifiwe. Biblia imetuonya tu ikatuambia yani Mungu alishajua my destiny. So mine is just to download whatever things ameniprepare because anasema aliniona na akanichagua. Unaona wakati Jeremiah alipozaliwa anasema I knew you before, yani hata kabla alimjua. Sasa sisi people we've been listening to a lot of things that God never intended us to be. Bwana Yesu asifiwe. Unaona tu mtu anakuambia awe ni maskini. Mungu hakutaka ukuwe maskini na mwanadamu hatafanya ukuwe maskini. Kanusha haraka. When you give the ear, utaona tu mambo inakuendea mbaya. But when we refuse, then the Spirit of God ina come into work. Bwana Yesu asifiwe. So let us not be afraid to serve God, or rather to call upon God, to pray. Let us not be afraid. Bwana Yesu asifiwe. Unaona wakati Yesu aliona kuna chaos na nini na rumors of war. Watu wanasema oh, huku kuna uano huku. Yesu aliambia wanafunzi wake wakae imara. Bwana Yesu asifiwe. Rumors of war will come. Si mnaona kama Tanzania, our neighbors, they are speaking ill of Kenya, they are sijui what, sijui sisi nasi tunaongea. Let us leave those things. We are been given this platform to pray for everybody. Let us pray for Tanzania, pray for Kenya, pray for Uganda, pray. Let us pray. Because the devil has got no power wherever we are. Bwana Yesu asifiwe. Let us not criticize. Tuombe tu, kwa sababu these are prayer items Mungu analeta. When you see wars na rumors of war, it is us now who are grounded to the word of God. We have to stand in the gap. Bwana Yesu asifiwe. That's why tukiomba hatujiombei. Ombea watu, ombea, na Mungu naye anapoona, naye anashuka na anatenda. Bwana Yesu asifiwe. So let us not be afraid. Wacha tufanye nini? Tuweze kuombeana na tutiane nguvu. Bwana Yesu asifiwe. All those rumors, it will not harm us kama tuko katika msingi ulio imara. Bwana Yesu asifiwe. Alafu also the Bible vile tumesoma hapa verse 7 to 8 inaongelea about understanding the time we are in. When you discern the time we are in, nobody will come over, yani to miss, yani mtu kukutoa kwa njia zako, kwa sababu unaelewa what am I going to church? Why am I going to church? What am I doing? Why am I doing this? Why am I praying? If you know, you discern your time well, nobody will lead you astray. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hata mtoto wako tu mnaishi tu na yeye kwa nyumba, anaweza kukulead away. Kwa sababu ya nini? Unaweza amka asubuhi unajiprepare unaenda kanisani, Mtoto aanze tu kulia, alie tu na kukosesha amani, si utaona utakosa kanisani, na ni pepo tu inataka kukudistract. So si ati ni niseme ati ni enemy, hapana. The devil has got no body, anaweza tumia anybody, even your sister, even your brother. Let us discern what is this, why is this happening. Na tunapoangalia vitu kama hizo, Biblia inatuambia tutaweza shinda vita. Bwana Yesu asifiwe. So let us be wise as the serpent, si ndio? Walisema nyoka, tuwe werevu kama nini? Nyoka. Na ndio nikaanza kufikiria, kwani hii nyoka iko aje? Hii nyoka hata ikikuja kukuuma huwezi ukajua, utashtukia tu, lakini ukijua umeiona inatoroka. Kwa nini? Because inajua hapa kuna shida. Lakini sisi tunaona kuna shida, we just lead ourselves in. Bwana Yesu asifiwe. So let us pray. Tukue werevu na tukue discerners. And also here Biblia inasema nation will rise against nation, famine and earthquake, beginning of birth pain. Bwana Yesu asifiwe. Hizi vitu ziko, lakini for us we are enlightened. Tunajua ukweli uko wapi. So God has given us this time so that we may go outside there. Let us tell people, let us not stop, and let us stop running from one place to another. Unakuta mtu ati, oh, nilikimbia huku, mara nikakimbia huku, lakini at the end of it all anakuja hapa anaambia apostle, nimetembea kila mahali, na saa hizo hana chochote. Kwenye ameenda huko amepeana, amepeana. Come back to the word of God. Kama ni wewe ni mgonjwa, piga magoti, omba. The Bible tells us that by his stripes we were healed. Before I go to hospital, I have to call the healer first, because he said, this is my right, I demand. Bwana Yesu asifiwe. So unaweza kimbia something that you are just to speak. Unaenda, unaenda, ukishapoteza kila kitu, ndio narudi sasa unaanza kumtafuta huyu Mungu. Tunaona kama huyu mwanamke mwenye alienda, alitokwa na damu 12 years. Biblia inatuambia alienda kwa physicians wote, akaenda kila mahali, hakupata uponyaji. Lakini aliposikia Yesu anapita, yeye alikuwa somebody mwenye amekataliwa kabisa. Ametembea kwa madaktari, amemaliza pesa zake zote, hakuna mtu anamtaka karibu sasa. Lakini alifanya nini? Alijua my answer is, yani I can find my answer at one place and at the feet of Jesus. That's why alipenya, hakuogopa, despite the fact alikuwa ananuka. He came, she came, akapenya, walishangaa. Hata wanafunzi wakisikia Yesu anasema somebody has touched me, wakasema watu ni wengi. Imagine they have walked with Christ for all those time, but even them they were not aware by the time huyo mwanamke alikuja kushika pindo la Yesu, walishangaa. Wanasema unaulizaje ati nani amekukuza? Na watu wako wengi, watu wanasukumana. Lakini alisema no, somebody has touched me. So katika maisha yetu tutamani tu kukuza pindo la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ni mengi tunapitia, kuna magonjwa, kuna shida, wengine tumefungwa na madeni. Tutafute pindo la Yesu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Tunapomkuza tutapata uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Tusikufe moyo. Biblia inatutia nguvu. Na unaona the more we walk, niliangalia one time nilikuwa na peruse tu kwa Facebook, wakasema most of the people that are surviving today ni wale watu wanamjua Mungu. So comments zikakuja, why, sijui nini, why. Wakasema these people they have somewhere to run to. Unaona, wanaposoma neno, hata kabla akutane na mtu, roho yake ishapata amani. Sasa hata akienda kutafuta solution, Mungu ashatangulia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini we niambie, mtu hajui Mungu, hajui chochote. That's why unaona mtu anasema 1 plus 2 is equals to 11. Is it 11 or 2? Anachanganyikiwa. Sasa akichanganyikiwa hapo, Kama Mungu hataingilia katikati. Unaona, mtu ati alijihang, mtu alicommit suicide, mtu alichukua kisu akaua familia yote na mwenyewe akajiua. Kwa nini? Maybe just a little misunderstanding. Maybe hakuwa tuna chakula ya kuwapea hiyo siku, akaona sasa kuliko watoto wangu wateseke, wache niwamalize nijimalize. Something that was very little. The Bible tells us that we should not live on bread alone. Unaona, naweza kosa mkate leo, lakini kesho Mungu atanipa. Bwana Yesu asifiwe. So let us be wise and be alert. Bwana Yesu asifiwe. Also, as I finish, in this text tunaweza, hii inatufunza about deception and false teachers. Wako watakwambia wewe umeokoka miaka mingi, kwa nini maisha yako iko tu hapo? Kwa nini Beki, tangu uokoke na kuonanga ukienda kisima hujaendelea? So wache nikupeleke mahali pengine, utaenda. But the problem is not the place, the problem is me. Sasa mimi mwenyewe ninapojua ukweli, unaona kama mwana mpotevu alijua he has a right to inherit, akaenda kwa baba yake, hakuenda akiogopa, akasema baba, nahitaji urithi wangu, kwa sababu baba ali understand this is my son na anahitaji inheritance yake, si alimpea? Ndio alijua hata imaintain, lakini alifanya nini? Alifanya due diligence akampea, lakini alienda akatapanya. Bwana Yesu asifiwe. Alipoishiwa alifanya nini? Si alikumbuka kwa baba yangu, najua kuna wafanyikazi wanakula wanakunywa, sitakula pamoja na pigs, na kwetu kuna chakula. Bwana Yesu asifiwe. So it is us. Let us search our hearts and ask the Holy Spirit also to search our hearts, iturudishe. Ndiyo tumetoweka. Mara mingi unajikuta umepotea katika njia. Omba Mungu akurudishe nyumbani. Tunaporudi katika nyumba ya Bwana, anasema he is waiting for us with an open arm. So naona huyo baba alingoja mtoto wake, ndio ameenda amemaliza mali, yaani amerudi without. Na unajua labda alimuitisha kwa hasira, lakini baba hakubeba hiyo hasira, alimkubali na alimngoja with open arms. Even the brother mwenye alikuwa hapa akasema, I thought mimi ndio mtoto mzuri, kumbe huyu ndio anafanyia sherehe. Our God is like that. He's waiting for us with an open arms. Maybe mimi nilianza safari nikapotelea katikati. Mungu anasema bado ametungoja turudi. Let us not be lost. Unaona watu watakwambia, twende saa hii Mlolongo ndio kuko kuzuri, per night utapata pesa yako ya kulipa nyumba. Sikiza hiyo sauti inatoka wapi? Where are you going? Let us remain at the feet of Jesus ili aweze kutuelekeza, na tukikaa ndani yake, yeye anaahidi ya kwamba, anasema tukikaa ndani yake naye ndani yetu tutaitisha chochote. Imagine anything, hata ukitaka gari, bora tu utulie ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. So nikimaliza, we can read in the book of Psalms, Psalms 91. Is it 91? Psalms 91, I think it's 91. Psalms 91, verse 1 up to 3. Up to 5. Psalms 1, 91 up to 5. The Bible says, those who live in the shelter of the Most High Will find rest in the shelter, in the shadow of the Almighty. This I declare about the Lord. He alone is my refuge, my place of shelter. He is my God and I trust in him. Bwana is somebody to read for me NIV. This is NLT, is not coming well. NIV. Who has NIV? NIV version.
Zaburi 91:1-5, maandiko inasema, aketie mahali pa siri pake Aliye Juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi.
Amen.
Utasema, Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakayemtumaini.
Amen.
Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji, na katika tauni iharibiyo.
Amen. Amen.
Kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio.
Amen.
Uaminifu wake ni ngao na kigao.
Amen.
Hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. So when we discern time and when we stay alert in the word of God, the Bible also in Psalms 91 verse 1 inatuambia, them that dwell in the place, yani in the most high, in the place, those who dwell in the shelter. Unaona uvuli, yani yule yeyote aketie katika uvuli wa Mungu, katika uvuli wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So when you dwell in that shelter, kumaanisha he is covering you. Bwana Yesu asifiwe. There is nothing that will come to harm you because you are under a cover. When we are under the cover of God, He has promised us so many things. Unaona anasema nini? Mishale irukayo mchana. Unaona we uko tu, uko innocent, uko kwako umekaa. Lakini kuna mtu mahali ameenda kwa mganga amekupeleka jina lako ufilisike. So when you are in that shelter of the Most High, hiyo mshale itakupata. Utakuja hata mwenyewe atakuja kuconfess aseme, ah, na huyu nimemjaribu mara mingi, mbona sifaulu? Mpaka ushangae, ah, ulikuwa unajaribu nini? Because you are hidden under the shadow of God. Now mishale ikikuja, unaona when you have that shield, wakirusha, unaonanga makarau wakitoka kwenda vita, they hold a shield. Kwa nini? Mishale zitakuja, watajitega nayo. Sa the word of God ni shield yetu. And we have been told in John 1, inasema, in the beginning there was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. So this is our shield. Don't fear, because those mishale will come. Si lazima tutakosea mtu ndiye akuendee. Mishale ziko. Hata dada yako, I like recently nina watchingi ka kipindi kengine ka saa 2. The sister, your own sister, blood sister, anakutafutia mambo mabaya sana, hataki uendelee. Yani mpaka na watch naangalia, is this maybe we are just being taught. Na nikaona neno la Mungu lishasema adui wa mtu ni yule wa nyumbani mwake. Mpaka nikasema kumbe it is very true. Your own sister, when you cry, anakupembeleza. Kumbe yeye ndiye anakutilia makaa. So let us be alert. Let us be prayerful. Let us hide ourselves in under the shield of God. When these mishales will be sent to us, hazitatufikia.
Labda mtu tu wako huko anasema tu wakongwe na gari wafanye, wewe utapita tu, atakuona jioni umerudi, anashangaa, ah, na si nilisema you are under the shield. Mungu mwenyewe zinakuja tu anafanya hivi. Unaona usiku huwa tunalala, we are half dead, lakini Mungu anafanya nini? Yeye bado anatulinda. Bure watu wengine hata tungeamka. So tukiwa hai siku ya leo, let us be alert, let us be prayerful, let us discern God anataka nini katika maisha yetu. Tuombeane, tupendane na tuzidi kukaa kwa pamoja. Tujifiche katika huu uvuli wa Mungu ili maneno yetu iende sawa. Kila kitu itakuja, itapita, but the fact remains, when you are under that shield, whatever you have trusted God, itakuja tu kuhappen. Isipokuwa sasa tunakuanga in a hurry. Maybe God anajua you are not mature enough. Unaona kama mtoto anaweza kuwa amezaliwa kwa mali mingi sana, lakini wazazi wakiondoka, kama hajakomaa, urithi yake anapewa trustee. Si ati nini, atakuwa tu na pesa anaziona, lakini hajakomaa hatapewa. So katika Christianity, wacha tukomae ili tufanye nini? Tusimame na Mungu aachilie. Akishaachilia urithi wetu, utakuwa testimony. Watasema si huyu ndiye alikuwa anapita, ama nimemfananisha. Urithi umekomaa. Ukikomaa Mungu anaachilia. Right now watu tuko mature maybe in body, lakini Mungu saa hii akikubariki tu na milioni kama 5, hii mlango haitakuona. Kwa nini? Yaani unaona sasa hizi pesa mimi nafaa kuenda wapi, nafaa kufanya. Sasa you are busy. Ndio unaona ana delay. But when you prove to him that even with 10 million you will still serve him, anafungua. Anajua there is nothing that will distract. Lakini akiona anakupima pima na hizi fungu kidogo, anakupea unakula, anasema huyu mtoto wangu hajakoma. So we have been delaying whatever God amedestiny ili tupate, kwa sababu anasema we shall enjoy. Sasa let us try nini, tuombe Mungu atupee ukomavu ili mali yetu iachiliwe na tupokee at the right time. Unaona somebody like me, hata nikipokea sasa labda ni wajukuu sasa wata benefit. Hiyo kuenda sasa mtu anione tu niko coast, nimelala kwa kitanda anashangaa huyu shosho. Lakini it's like youths now. Grab that chance. Omba Mungu aachilie vitu mapema mapema, muenjoy mapema na mtafanyika watu wa msaada hata kwetu wazazi. Bwana Yesu asifiwe. So let us be vigilant. Let us not be lied to. Mtu atakwambia, hata akwambie huyu bwana wako si mzuri, wewe discern the time you are in. Wanasema walimu watakuwa wengi na ni wakupotosha tu. Wewe leo ukifunga virago ukianza mbio, unaanza kuregret ukiwa kwa njia, na kwa nini nakimbia? Ukirudi nyuma, hiyo amani hakuna. So advices tutapewa, lakini let us come back to the word of God. What does the word of God say? Na tushajua mtu atakuongelesha, we mpe time, ataongea amaliza aende, lakini remain on your stand. Bwana Yesu asifiwe. Mbarikiwe sana. Hapa ninapomaliza, also tukisoma hiyo neno inasema we should hear the word, yani sauti ya Mungu peke yake. Na unaposikia sauti ya Mungu peke yake itakuelekeza. Bwana Yesu asifiwe. I'll finish with a song inasema hivi: Mchungaji mwema huongoza kondoo wake kwenye malisho bora na maji matulivu. Mchungaji mwema huongoza kondoo wake kwenye malisho bora na maji matulivu. Bwana Yesu ndiye mchunga wetu, hutuongoza kwenye malisho bora, tena njia zake tunapitia kwenye malisho na maji matulivu. Ndugu, ijue sauti ya mchunga wako, Adui akija umukimbilie, ndugu ijue sauti ya mchunga wako. Adui akija umukimbilie. Bwana Yesu asifiwe. Tujue sauti ya Mungu. Adui akija tumkimbilie. Bwana Yesu asifiwe. Mbarikiwe sana.
Imekuwa neno lenye msingi na lenye baraka katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni wewe kuchukua hatua ya kupractice.